Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa baraka kwa viongozi mkoani Njombe kuendelea na kampeni ya kutokomeza udumavu inayoendelea mkoani humo inayoenda kwa jina la kujaza tumbo sio lishe, jali unachokula, iliyoanza tangu Januari 22 mwaka huu. Rais Samia ametoa baraka hizo wakati akizungumza na wakazi mjini Njombe kwa njia ya simu wakiwa katika viwanja vya kituo kidogo cha mabasi mjini hapa kwenye kilele cha maadhimisho ya kampeni hiyo, ambapo tukio hilo limeanza kwa kukata keki ya siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Samia.
Jah People aseme haraka haraka.
Salamu mheshimiwa tu.
Niko na watu wengi juani hapa, aseme haraka haraka Jah People.
Habari za leo mheshimiwa.
Mzee wa mabii, nzuri nzuri, mzee wa mabii.
Tunaendelea kufanya shughuli hii ambayo mkuu wa mkoa ameelezea swala la lishe na watu wamelipokea.
Ndiyo, ndiyo.
Tumezunguka mkoa mzima tukiongozwa na mkuu wa mkoa na chama, tumefanya vizuri na leo tuko hapa kuhitimisha, lakini litakuwa ni swala endelevu.
Nashukuru sana mwenyekiti wa chama, nashukuru sana.
Na sisi tunakushukuru kwa miradi mbalimbali ambayo umekuwa ukitupatia. Tunakushukuru sana sana.
Ni miradi ya wananchi, ni haki yao.
Asante sana. Mungu akubariki. Na leo hii birthday yako tuko hapa, hii keki tutakula kwa niaba yako.
Amen. Amen. Haleluya.
Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais.
Haya, niongee na wananjombe kidogo, si ndio?
Ndio.
Haya, niunganishe sasa.
Ndio.
Haya, Njombe oye! Njombe hamjambo? Haya, mimi nawashukuru sana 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 kwa kuamua kutumia siku ya leo kukaa na kutafakari swala la lishe. Mimi sina wasiwasi na Njombe kwenye miti, kwa sababu Njombe miti ndiyo kwao, lakini nimepata faraja sana kuona mmekaa na kutafakari swala la lishe. Nimekuwa nikifuatilia kampeni yenu kwa muda sasa hivi inayosema kujaza tumbo sio lishe, lakini kiasi kinachomlisha. Kwa hiyo hiyo kampeni iendelee, lakini hasa elimu kwa umma. Hapa niko na wananchi wengi eneo hili tunalopanda miti, na wao wanasikia hiyo kampeni kwamba kujaza tumbo sio lishe, Kwa mimi nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa wazo hilo, na niwashukuru sana uongozi wote wa mkoa wa chama na serikali kwa wazo hilo leo la kukutana na kutafakari swala la lishe. Niwaombe sana muendeleze elimu kwa umma. Umma ukituelewa, basi tatizo hilo litaondoka haraka. Ni aibu Njombe mnazalisha kila kitu, lakini kuna udumavu mkubwa, kuna utapiamlo mkubwa. Sasa mimi imani yangu kwamba tutalifanyia kazi na watoto wetu watakuwa vizuri. Tunataka wakina Pilichana wengi watoke huko. Njombe oye! Basi mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana ndugu zangu.
Mheshimiwa Rais, dakika moja tu sikio wimbo happy birthday watoto na kuimbia.
Wimbo wa happy birthday, haya na uje. Haya, keki ikatwe sasa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amemweleza Mheshimiwa Rais kwa njia ya simu shughuli zilizofanyika kwa siku 5 za kampeni hiyo.
Mheshimiwa sana.
Jambo bora sana.
Mmefanya kampeni ya unyonyeshaji kwa kuwaelekeza wazazi waweze kuzingatia unyonyeshaji, kwa sababu kwa watu wa Njombe mzazi anajifungua leo anakaa nyumbani siku 4 anaenda kwenye shughuli zake.
Mahindi, lakini tatizo lililopo uandaaji wa chakula. Mahindi wanapoandaa unga wanakoboa, wanaloweka. Lakini naomba muelewe kitaalamu kwamba vitamini nyingi zilizoko kwenye imebaki wanga mtupu. Kwa hiyo Tunapoandaa vyakula vya watoto au tunapoandaa, tuhakikishe tunatumia unga wa dona au unga wa mahindi ya njano na tuandae vizuri. Kundi la pili linazungumziwa ni vyakula vya jamii ya
Lakini mwenyekiti wa CCM wa mkoa ametusaidia kwa kwenda kwenye maeneo na kuzungumza na wananchi ambao ni
Baadhi ya wananchi mjini Njombe walikuwa na haya ya kusema kuhusu kampeni hiyo.
Yaani wanasahau watoto, anashinda bize na biashara, anatoka asubuhi anarudi jioni, anashindwa kumhudumia mtoto. Ila kwa watu hasa wa vijijini, hii huduma ndio inatakiwa.
Kwa sisi kama wanafunzi, kampeni hii ina manufaa makubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia watoto wengi waliodumaa huwa yani hawajiwezi sana kitaaluma darasani, hata mtaani pia katika mambo ya kijamii.